بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu ambao tumehudhuria katika hafla hii karimu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa munasaba wa mjumuiko wetu huu ambao tumekusanyika kwa maslaha ya umma wa Kiislamu, lakini pia kwa maslaha ya jumuiya yetu ya Istiqama, nimeonelea ni bora tukahimizana kidogo na tukapeana mauidha na maelekezo mbalimbali kuhusiana na jambo la umoja na mshikamano katika dini yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na mushikamane katika kamba ya Mwenyezi Mungu nyote, wala musitengane wala musifarikiane. Waqala jalla jalalu, na akasema pia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Anfal, wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, wala msigombane, fatafshalu, ikiwa mtafanya hivyo mtakuja kufeli katika mambo yenu, watadhhaba rihukum, na pia itaondoka nguvu yenu. Kwa hiyo jambo la alwahdatu walwiam, umoja na mshikamano katika dini ya Uislamu ni jambo la dharuriyu, ni jambo la lazima, ni matlabun shar'iyyun, ni jambo ambalo limetakiwa kisheria, kwa maana kwamba kila Muislamu inamlazimikia ahakikishe kwa kadri vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyomwezesha afanikishe jambo hili la umoja katika ile jamii ambayo anayoishi. Na kila Muislamu ni haramu kwa Muislamu kutumia njia yoyote ile ambayo itaweza kuleta mfarakano na mizozano baina ya Waislamu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari kasha amrisha na kasha kataza. Kwa hiyo kufanya ni wajibu, na kuliwacha jambo ambalo litapelekea kuondoka huu umoja ni jambo la haramu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa hakika umoja ndiyo heshima, umoja ndiyo mafanikio, umoja ndiyo nguvu. Popote pale ambapo utapatikana umoja, maana yake ndipo patawezekana kupatikana mafanikio na maendeleo. Hata tukiangalia katika tarehe ya Uislamu utakuta kwamba tokea enzi za masahaba ridwanullahi alaihim, watu walipata nguvu na wakapata mafanikio na heshima na haiba katika mataifa kwa sababu ya kuwa walikaa katika safu moja na wakashikamana katika kuihami na kuiendeleza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia masahaba ridwanullahi alaihim namna walivyokuwa wameshikamana na zile injazati, yale mafanikio mengi ambayo waliweza kuyafanya katika zama zao, juu ya kwamba walikuwa ni watu wachache, lakini kwa sababu walikuwa na mshikamano na umoja, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta mafanikio makubwa katika zama zao. Lakini hao hao masahaba ridwanullahi alaihim walipoachana na umoja, ukaondoka mshikamano, ukaingia uadui na zikaenea fitna katika jamii zao, ndipo hapo pia Uislamu ukadhoofika na Waislamu wakapata udhaifu mkubwa sana katika jamii. Na ndio maana mmoja katika washairi akaeleza namna gani Uislamu ulivyokuwa na haiba katika wakati wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, mpaka wale wafalme wakubwa katika zama zile walikuwa wakimwogopa Umar, wakisikia tu anapotajwa tu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, watu wanaogopa, Wanaingiwa na hofu na fadhaa katika nyoyo zao, kwa sababu watu walikuwa na mshikamano, walikuwa na imani kubwa, ndiyo ambayo iliwafanya wawe ni tishio kwa umma na mataifa mengine. Anasema mshairi kwamba ya man raa Umara taksuhu burdatuhu, ewe ambaye uliyemuona Umar ambaye kafunikwa na guo lake la burda, wazaitu udmun lahu, na yeye ilikuwa kitoeleo cha chakula chake ni mafuta tu. Walkukhu ma'wahu, na ilikuwa kibanda kidogo ndio nyumba yake. Lakini anasema mshairi, yahtazu Kisra ala kursiyihi faraqan min ba'sihi wa muluku rumi takhshahu. Lakini juu ya kwamba alikuwa ni mtu mnyonge, ni zahid fi dunia, kaipa mgongo dunia, wafalme katika zama zile walikuwa wakimuogopa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Yahtazu Kisra, Kisra alikuwa anatikisika, ala kursiyihi, juu ya kiti chake cha ufalme, faraqan min basihi, kwa sababu ya kuogopa ile nguvu ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Wa muluku rumi takhshahu, na walikuwa wafalme wote wa Rumu wanamuogopa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Kwa hiyo umoja ndilo jambo ambalo litaweza sisi kutuletea mafanikio yetu katika yale malengo ambayo tunayakusudia. Ikiwa utapatikana umoja na mshikamano, basi kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala atazifungua njia na mambo yatakuwa mepesi. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiangalia katika fiqhi ambayo katufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati mwingine alikuwa anawacha mambo ambayo yana umuhimu kwa ajili ya kuchunga jambo hili la umoja, ili kwa ajili umoja usije ukabomolewa, usije ukaondoka katika jamii. Basi wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anachunga baadhi ya mambo madogo madogo anayawacha, japo kwamba yale mambo inawezekana yana umuhimu, lakini yanawachwa kwa ajili jambo hili la umoja libakie, lisije likaondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi imekuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwacha kujenga Al-Kaaba akairejesha kama vile ilivyokuwa wakati wa Ibrahim alayhi salam. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha jambo hili? Ni jambo muhimu, kwa sababu Nabii Ibrahim alayhi salam alipokuja kuijenga Al-Kaaba aliijenga kama vile ambavyo alivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini walipokuja Makuraish wakaja wakaibomoa Al-Kaaba wakaijenga tofauti na vile ambavyo alivyoiacha Ibrahim alayhi salam. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatamani lau kwamba haogopei fitna na uadui kuenea katika jamii za wale maswahaba ambao walikuwa ni wageni katika Uislamu. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatamani sana angeirejesha ile Al-Kaaba kama vile ilivyokuwa wakati wa Ibrahim, lakini kwa sababu ya kuchunga yale mapenzi na ule umoja na mshikamano uliokuwa katika jamii hakulifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo hili. Siku moja wanasema kwamba walikuwa kuna watu katika jamii fulani wanasali katika msikiti mmoja, lakini watu wale walikuwa wana mitazamo tofauti. Sasa ilipokuja mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wale wakaja wakatofautiana. Hawa wanataka wasali sala ya tarawehi lakini rakaa 8, na kuna wengine wanataka wasali sala ya tarawehi lakini rakaa 20. Sasa ikawa kuna mzozo mkubwa sana mpaka ikafikia wanataka kupigana. Habari hizi zikapelekwa kwa mmoja katika watu wenye ilmu na hikma, akaambiwa kuna watu hawa wanataka kusali tarawehi lakini wametofautiana, wafanye kitu gani? Basi yule mwanachuoni kwa sababu ya ile hikma na busara aliyokuwa nayo akasema, alhukmu an yughlaqa almasjid, hukumu kwa watu hawa wafungiwe msikiti, ule msikiti wote ufungwe, wasisali katika msikiti huu. Ikiwa sala ya tarawehi tu ambayo ni sunna itapelekea watu kuvunja umoja wao na mshikamano wao, basi haina haja ya kusali hiyo sala tarawehe kwa ajili ya kuchunga wajibu. Kwa hiyo kuchunga umoja ni jambo la wajibu, lakini kusali sala ya tarawehi ni jambo la sunna. Haiwezekani watu wakavunja jambo la wajibu kwa ajili ya kutekeleza jambo la nini? La sunna. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, bila ya kurefusha, sisi tunafahamu kwamba jumuiya yetu hii ya Istiqama, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaiwafikisha na kaipa hidaya kubwa sana, ikaweza kuleta maendeleo makubwa sana katika jamii zetu. Na haya ni mambo ambayo yanaonekana na wala si mambo ya jana na leo, ni mambo ambayo yapo kwa muda mrefu.
Tunaona alhamdulillah misikiti inajengwa, taaluma inaenezwa katika jamii zetu. Kuna wangapi na wangapi katika vijana ambao waliopata taaluma kupitia katika jumuiya hii ya Istiqama. Kwa hiyo matunda ni mengi na maslaha ambayo tunapata kupitia katika hii jumuiya ni makubwa. Kwa hiyo yatakiwa sisi wanajumuiya tuuchunge huu umoja wetu tuliokuwa nao na mapenzi baina yetu, na tuchunge mshikamano wetu, ili kwa ajili haya maendeleo yapate kuendelea na haya matunda yaenee zaidi katika jamii zetu. Na jambo moja ambalo litapelekea umoja kati yetu, ndugu zangu Waislamu, ni itilaful qulub, ni zile nyoyo wenyewe kwanza kuungana pamoja. Huenda watu wakawa ni wengi kiidadi, lakini ikawa nyoyo zao hazijaungana katika fikra moja, katika mtazamo mmoja, katika malengo mamoja, na ikawa kuna chuki, pengine wanachukiana katika nyoyo, japo kwamba wako wengi, lakini wingi wao ule ukawa hauna faida yoyote. Imamu Ali bin Abi Talib karramallahu wajha anasema kwamba innahu la ghanaa fi kathrati adadikum, kwa hakika hakuna faida ya kuwa ni wengi katika idadi yenu, maa qillati ijtimai qulubikum, itakapokuwa nyoyo zenu hazijaungana pamoja. Kwa hiyo tuhifadhi umoja wetu kwa kuingiza mapenzi baina yetu, tupendane, tuondoe chuki. Ikiwa pengine kuna kasoro, kuna aibu ambazo zinatokezea, bila shaka yoyote hakuna mtu ambaye alikamilika. Hawa viongozi wetu ambao wanajitahidi katika kututekelezea maslaha yetu ya kijamii na kidini ni watu kama sisi, sio malaika. Bila shaka watakuwa wana kasoro, wana aibu, wana mambo ambayo wakati mwingine wanafanya, wanakosea ndani yake, hawasibu katika baadhi ya mambo, lakini haya yasipelekee ule umoja wetu na mshikamano wetu ukaondoka. Mmoja, kwa kumalizia, mmoja katika washairi alisema kwamba idha absarta fil ashabi aiban, utakapoona aibu kwa wale wenzako ambao unauishi nao, fala taghfulu an shiyamil hisani, usije ukaghafilika na zile sifa nzuri walizokuwa nazo. Maana rafiki yako usimwangalie zile aibu zake na kasoro zake tu, bali angalie yale mazuri aliyokuwa nayo pia. Ikisha akasema turidu muhadhaban la aiba fihi, yani wewe unataka mtu ambaye aliyekamilika asiyekuwa na aibu. Wa hal udun yafuhu bila dukhani, je, kushawahi kuona udi unatoka na harufu yake ikahanikiza katika nyumba bila ya kuwepo moshi katika udi ule? Kwa hiyo ukitaka udi lazima ustahimilie nini? Ustahimilie moshi. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana lilkhairi wassalah, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.